Siku ya leo Ahmed Ally alizungumzia swala la kucheleweshwa kwa posho za wachezaji ndani ya klabu ya Simba, ambapo aliyazungumza hayo wakati ambao akifanyiwa mahojiano na EFM. Afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally alisema kuchelewa kwa madai ya posho za wachezaji katika michezo kadhaa si sababu ya timu hiyo kutofanya vizuri, hususan katika mechi dhidi ya Azam FC iliyochezwa Mei 7 mwaka huu. Akizungumza katika mahojiano na EFM, Ahmed alisema ni jambo la kawaida kwa taasisi kuchelewa kutoa posho kwa wachezaji na kwamba si mara ya kwanza kwa klabu ya Simba kufungwa na Azam. Akieleza, Ahmed alisema ni kweli kwamba wachezaji wanadai bonasi zao za mechi kadhaa na hilo ni jambo la kawaida. Kuna wakati taasisi inakuwa na fedha inalipa madeni yote na kuna wakati taasisi inakuwa haina fedha inalimbikiza madeni. Mzigo ukipatikana watu wanalipwa, na hata wachezaji wa Simba wanafahamu kwamba mzigo ukipatikana kila mmoja analipwa haki yake. Aliongea hayo Ahmed. Akiongeza alisema katika bonus ambayo mtu anadai ni za mechi mbili, mechi tatu. Huko nyuma ameshacheza takribani mechi 25 zote amelipwa. Tafsiri yake ni kwamba kulipwa kuko pale pale na ni haki ya mtu kulipwa. Kuchelewa ni masuala ya kawaida kwenye taasisi ya kibiashara. Hayo ndiyo ambayo yamejili kwenye duru za kimichezo. Ahmed Ally ameyazungumza wakati ambapo alikuwa akifanyiwa mahojiano na EFM, jambo ambalo wengi wamelitizama kitofauti na wengine wakimpongeza Ahmed Ally kwamba amezungumza ukweli wala hajafichaficha, na ni jambo la kawaida kwa taasisi yoyote ile kuchelewesha posho, kitu cha kawaida. Lakini wengine wanasema ukweli huu ambao Ahmed Ally amekuwa akiendelea kuongea pengine ukamfanya afukuzwe Simba Sports Club.